بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، بعد يكم حمدية الله سبحانه وتعالى نكم صلي متومة صلى الله عليه وسلم، tuko katika halaka yetu ya kwanza ya ufunguzi ya darsa hizi ambazo biidhnillahi taala tutarajia ziwe na manufaa kwetu sisi na wale ambao wenye kutazama na wenye kusikiliza. Allah ajalie kheri kama hizi katika mizani ya wale ambao walijitolea kufanya mazuri kama haya yaum alqiyama. Tutaanza biaunillahi wa quwwatihi na sharhi ya NAWAQIDHUL Islam, kisha tutamalizia au tutaendelea na qawaidul arba, na hivyo hivyo halakati kama hizi ambazo ni halaka za kheri na ndio faida kubwa ambazo Waislamu watakiwa wajifunze nazo na ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na namna ya kustahiki kumwabudu jalla jalaluhu. Nawaqidh al-Islam, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala aliweka kitabu hiki na kutuonesha mambo ambayo kwamba humtoa mtu kwenye dini. Na tukisema ya kwamba NAWAQIDHUL Islam 10, haimaanishi hizi peke yake ndizo zenye kumtoa mtu kwenye dini, ila hizi ndizo a'dham, kama alivyokuja mwisho wa muallif rahimahullahu ta'ala kuonesha ya kwamba mambo haya ndiyo mazito zaidi na haya ndiyo hatari zaidi ambayo yenye kumtoa mtu kwenye dini. Kwa hivyo mambo haya, ndugu mtazamaji, haya ndiyo mambo ambayo ni makubwa zaidi yenye kumtoa mtu kwenye Uislamu wake, kwenye dini. Ikiwa mtu akiingia kwenye Uislamu kwa kutamka shahada, basi kuna mambo ambayo Muislamu akiyafanya huwa iwe ni yote au ni moja yenye mtoa mtu au yanamtoa yule Muislamu kwenye dini yake. Na mambo haya, jambo la kwanza kabisa, al-awwalu ash-shirku fi ibadati llahi ta'ala, ni mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada. Mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada, na shirki ndilo dhambi ambalo ndilo kubwa zaidi. Hakuna dhambi kubwa zaidi ila shirku billahi azza wa jalla, ambapo shirki ndiyo kinyume ya tauhid, kwa sababu tauhidi ni mtu kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye tauhid ar-rububiyya na tauhid al-uluhiyya na tauhid al-asma'i was-sifat. Na kinyume ya tauhidi ni shirki, mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada, yani badala ya ibada wewe umuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa ni mwenye kumkusanyisha pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala, ukachanganya kiumbe chengine. Iwe ni ibada ukamshirikisha pamoja na Allah, yani Kama mfano wewe kutekeleza ibada kisha ndani ya ile ibada ukaingiza riya, hii ni shirki. Na kuna wakati ambapo ile ibada yenyewe badala ya kuifanya kuliko kuifanya kwa Allah peke yake, wewe pia ukaisarifu ibada kama ile kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Mfano dua ukamuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki, au ukamuomba asiyekuwa Allah pia ni shirki, ambayo kwamba hii ni shirkun akbar. Kwa hivyo shirki, maulama wakazigawanya shirki vigawanyo viwili. Kuna shirki ambayo ni kubwa, na shirki hii ambayo ni kubwa ni mtu kumwabudu asiyekuwa Allah, ukamuomba asiyekuwa Allah, ukamtegemea asiyekuwa Allah, ukaelekeza mambo yako na hawaiji zako kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirkun akbar. Na shirki hii hatari yake ni kwamba huwa inabatilisha amali zote nzuri mwanadamu alizozifanya. Allah anasema kwenye Qur'an, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliteremshiwa wahi yeye na wale mitume waliokuwa kabla yake yeye, ya kwamba ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala amali zako zote zitakuwa ni zenye kubatilika. Hii ni shirkun akbar. Kwa hivyo shirk akbar kama kumuomba asiyekuwa Allah, kwa mfano umuombe Abdul Qadir al-Jilani au umuombe Al-Habib Saleh au Sharif Al-Haddad au kumuomba mtu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni shirkun akbar. Au kama wale watu ambao huenda kwenye makaburi wakawa ni wenye kutufu makaburi, au mtu akaenda kwa wenye kupiga ramli na wenye kufanya uganga akitaka akidhie haja zao, au akawa ni mwenye kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni kutaka msaada kwa majini au kwa malaika au kwa binadamu, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa jambo ambalo hakuna awezalo kumsaidia mtu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirkun akbar. Ama shirki kigawanyo cha pili ni shirkun asghar, ambayo shirkun asghar pia maulama wameigawanya sehemu mbili. Kuna shirkun asghar ambayo mara nyingi hujiri na hutokea kwa midomo za watu. Mfano kusema ya kwamba Allah kataka na wewe pia umetaka, masha Allahu wa shi'ta. Hii ni shirkun asghar. Na kuna shirki ambayo kwenye hii shirkun asghar, shirkun khafi, hii inajulikana kwa riya. Riya ni mtu kufanya ibada ambayo ibada kama ile yatakiwa ifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe ukafanya kwa ajili ya kiumbe ili upate sifa, usikike au upate kuonekana. Kwa hivyo hizi zote ni shirki. Na shirki hii ambayo kwamba ni shirki kubwa, tumeonesha athari yake au baadhi za athari ya kwamba hubatilisha amal, kisha shirki hii kubwa humtoa mtu kwenye dini. Ama shirkun asghar, huwa mwenye kuifanya huwa anabatilisha lile tendo, ile amali yenyewe, ila haimtoi mtu kwenye Uislamu. Lakini pamoja na yote, shirki hii ndogo ni dhambi ambalo ni kubwa zaidi. Hibati fillah. Kwa hivyo akaleta muallif rahimahullahu ta'ala dalili ya nukta hii ya kwanza ambayo ni shirki fi ibadati llah. Wadalilu qawluhu ta'ala, inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yoyote ambaye atakayemshirikisha yeye na chochote. La yaghfiru an yushraka bih. Na mufassirun katika kuitafsiri aya hii na kutubainishia ya kwamba Allah hasame yule ambaye kwamba atakayemshirikisha, maulama wanatuambia kwamba ni yule ambaye aliyekufa ilhali amemshirikisha Allah bila kutubia. Yani ikiwa umetenda shirki na ukafa bila kuleta tauba kwa ile shirki, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatakusamehe shirki kama ile. Lakini yule ambaye aliyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kisha akaleta tauba, akatubia, akajuta, akaazimia ya kutorudia tena na akaacha ile shirki, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani ya kwamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah anasamehe madhambi yote. Akisema jami'an, pia shirki imo ndani yake. Ama akifa mtu akawa amemshirikisha Allah bila kutubia dhambi lile la shirki, Basi mtu kama huyu hana msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume ya madhambi mengine, wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah anasame yale madhambi mengine kwa yule amtakaye. Yani bimaana mathalan mtu amezini, alipozini hakutubia, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atamsamehe dhambi lile la zina, asipotaka atakwenda kumuadhibu. Lakini mtu kama huyu kwa kuwa hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hatokuwa kwenye moto wa jahannama milele au dahari, lakini Allah atamuadhibu kwa makosa yake yale aliyoyafanya, kisha atamtoa kwenye moto amuingize kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kuonesha rahma na mapenzi ya Allah na huruma alionayo subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Ama yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kisha asitubie dhambi lile la shirki, basi mtu kama huyu hata akatenda amal, atende matendo yatakayokuwa, maadama shirki hii ni shirkun akbar, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatomsame, na kwenye yaum alqiyama atakuwa kwenye moto wa jahannama khalidan mukhalladan fiha, atabaki humo humo wala hatotoka hata siku moja. Miongoni mwa amthila aliyotupigia Sheikh rahimahullah ta'ala, wa minhu adh-dhabhu lighairi llah. Miongoni mwa shirki ni mtu kuchinja, hukuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuchinja, mtu anaweza akachinja ili kutukuza kile kichinjo ambacho alichokichinja na kwa yule aliyemchinjia. Na hii sifa kama hii ndiyo sifa ambayo kwamba kichinjo kama hiki chatakiwa kichinjo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe wachinja kwa kuogopa yule unayemchinjia au kwa kujikurubisha kwa yule ambaye unayemchinjia. Hii sifa kama hii haifai kumfanyia mtu yoyote ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa nyingine ya kuchinja, unaweza ukachinja kwa kukirimu mgeni. Hili ni jambo ambalo sheria inakubali, kama ilivyokuja katika ile sifa Ibrahim alipojiwa na wageni, akawa ni wenye kuwachinjia kichinjo, faqarrabahu ilayhim qala ala taakulun faawjasa minhum khifatan qulna la takhaf wabasharuhu bighulamin alim. Almuhimu, sifa kama hii ya kuchinja kichinjo kama kile hakina wasiwasi. Ama kuchinja kwa kuogopa yule unayemchinjia au kwa kujikurubisha kwa yule unayemchinjia, hii haifai kuegemezwa na kutekelezwa ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwenye kufanya kitendo kama hiki, iwe umechinja kwa ajili ya jini au umechinja kwa ajili ya mtu mwema aliyekufa au umechinja kwa ajili ya malaika, basi hii inakuwa shirkun billahi azza wa jalla. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katika hadithi sahih, la'ana Allahu man dhabaha lighairi llah, Allah subhanahu wa ta'ala amelaani kwa yule mwenye kuchinja kichinjo hakuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yadhbahu liljinni au lilqabri, kama yule mtu ambaye anayechinja kwa ajili ya jini au kwa ajili ya kaburi, yani kwa yule aliyezikwa kwenye lile kaburi. Bal Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ibada hii ya kuchinja ni ibada bora katika ibadat, watu wazifanye lillahi subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikhwata al-a'izza, jambo hili la shirki ndilo jambo ambalo kwamba ni hatari zaidi na ni jambo ambalo ni ovu zaidi. Mwanadamu atakiwa ajiepushe, bal aiogopee na aihofie nafsi yake shirki, asiingie kwenye shirki, na ahakikishe tauhid, ahakikishe aqida, ahakikishe kwa kuisoma na kuifahamu tauhidi kama hii, ili aweze kusalimika na shirki na zile chembechembe za ushirikina, na ajiweke mbali na wale washirikina. Jambo la pili katika mambo ambayo yamtoa mtu kwenye Uislamu, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'id yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alayhim kafara ijma'an. Yoyote ambaye atakayejalia baina yake yeye na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala wasa'id, wasita, yani mtu wakati na kati, akawa yeye badala ya kumuomba Allah direct anamuomba Allah kupitia kwa mtu mwingine indirect, huku ni kumweka wasita. Iwe yule mtu unayemuomba yuko hai au yule mtu unayemuomba kupitia kwake amekufa, huu ni wasita. Yad'uuhum, akawa anawaomba wao, wayasaluhum shafaa, pia akawa awaomba shafaa, uombezi, ataka shafaa.
Hata kwa wale wanaotaka shafaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shafaa, naam, Mtume ana shafaa yaum alqiyama, lakini shafaa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoimiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala Mtume hawezi kumuombea mtu shafaa yaum alqiyama illa kwa idhni ya Allah. Pia Allah aridhike na yule ambaye ni mwenye kuombewa shafaa. Wa kam min malakin fi samawati wal ardi la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda, katika surati An-Najm. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kwanza atoe idhni. Jambo la pili, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala aridhike. Shafaa ni nini, ikhwata al-iman? Shafaa huwa at-tawassutu lilghairi lijalbi naf'in au daf'i dar. Ni mtu kumtawassat, yani kuwa kati na kati kwa mtu mwingine ili umletee manfaa au kumletea au kumuondolea madhara, jalbi lidaf'i dharrin au lijalbi naf'i. Mfano katika mambo ya kilimwengu, mathalan wewe umemkosea mtu. Sasa katika kule kumkosea mtu waogopa kwenda kumwambia ni akusamehe yule mtu, ukawa kuna rafiki yake au mtu wake wa karibu, ukaenda kumwambia basi nakutaka kanitafutie msamaha kwa fulani. Sasa huyu mtu wa katikati huyu ndiyo wasita. Kwa sifa kama hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala haihitaji wasita. Lakini Allah, ikiwa wewe umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, au wewe una shida yako, una haja yako, wewe ni kunyanyua mikono yako kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala yale unayotaka akupe au yale unayotaka akuondolee. Na sifa hii ya shafaa ndiyo waliokuwa nayo mamushirikini wakijikurubisha kwa masanamu, na walipoulizwa wakisema ya kwamba ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi kuomba vitu kama hivi ni kwamba viko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na ni watu wema, kwa hivyo watusogeze karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama leo watu wanavyofanya, ukimuuliza mbona wewe wamuomba Sheikh fulani, wanyenyekea kwa Sheikh fulani, waenda kwa kabri fulani, kwa Al-Habib Saleh na wengineo, ukitaka na kumuomba kitu mtu kama yule, anasema ya kwamba mimi najua ya kwamba yule si Mungu. Taib, kama si Mungu mbona unamuomba? Yule alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni wali, kwa hivyo nataka anishike mkono, nataka anisogeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndiyo sifa waliokuwa nayo pia wale mamushirikini. Kwa hivyo hakuna tofauti baina ya huyu wa leo na yule ambaye kwamba alikuwa enzi za zamani. Kwa hivyo ikhwatal iman, shafaa au kutaka msamaha na kutaka uombezi na kutaka usaidizi ni ibada ambayo haitakikani ielekezwe kwa yoyote ila Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akijaliwa mwanadamu kitu kama hiki au mtu yoyote akawa anamuomba kupitia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu anakuwa anafanya shirku billahi azza wa jalla. Na hii kinyume na ile tawassul ambayo kwamba ni mashruu, kama kumuomba Allah kwa majina yake matukufu na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali njema, au kumuomba Allah kwa kupitia kwa dua za wale watu wema walioko hai. Na sifa hii tuelewe vizuri ni vipi? Ni kumwambia yule bwana au yule mtu unayemwona ni mcha Mungu akuombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si kusema ya kwamba mimi namuomba Allah kupitia au kwa baraka za Sheikh fulani au kwa jahi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyokuja katika Barzanji, arju shafa'ata min Muhammadi law kuntu artakibu almuharram. Natarajia shafaa ya Mtume kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume. Hii ni hatari. Shafaa hutarajiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na shafaa kama hii hawezi kupewa mtu ambaye ni mshirikina. Kwa hivyo safisha akida yako, safisha tauhidi yako, takasa ibada kwa Allah, upate shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo atakayejalia baina yake yeye na baina ya Allah wasita, yad'uuhum, akawa anawaomba, wayasaluhum shafaa, na atarajia kwa wao na kuwaomba kwa wao shafaa, wayatawakkalu alaihim, akawa anawategemea wao, kafara ijma'an, huyu mtu amekufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Naqidh ya tatu katika nawaqidh al-Islam, ikhwat al-iman, man lam yukaffir al-mushrikin au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum kafara ijma'an. Nukta kama hii ahibati fillah ni nukta ambayo ni muhimu sana tuweze kuifahamu vizuri, kwa sababu baadhi ya watu wamekuwa wao wanaokufurisha watu kwa maasi kadhaa, na kuwaingiza kwenye moto wa jahannama. Na hii ni aqida potofu, aqida ya makhawarij, ndio wenye kuwakufurisha Waislamu kwa madhambi ambayo ni makubwa. Maksudio ya maneno haya muallif rahimahullah ta'ala, man lam yukaffiri almushrikin, yoyote ambaye hakuwakufurisha mamushrikini. Kumkufurisha mushrik au kumkufurisha kafiri ni yule ambaye ni kafiri asli. Hilo la kwanza lifahamike, yule ambaye ni kafiri wa asliyan, kwamba Muislamu hutakiwi kumwona mtu ambaye ni kafiri asliyan kisha useme ya kwamba hapana, yule si kafiri kwa ajili ya kwamba ana matendo mazuri yafanya. Hilo halitokuwa au halitomfanya kwamba yeye ni Muislamu, kwamba yeye ana mazuri aliyafanya. Hapana, yoyote ambaye Allah akamkufurisha kwa ule ukafiri wake, lazima kila Muislamu aamini ya kwamba yeye ni kafiri. Huwezi kusema ya kwamba Bush au Tony Blair au Francois Hollande au kadhaa, wao si makafiri kwa ajili ya mazuri kadhaa waliyofanya. Hii ni kufuru billahi azza wa jalla. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, huyu ambaye kwamba ni kafir, yatakiwa wewe umkufurishe ni kwa yule ambaye aliyefanya jambo ambalo ni kufru, tena ile kufru iko wazi, kufran bawaha, kufru ambayo kwamba iko wazi, na kufru ina nini? Ina dalili. Huyu pia ikiwa maulama wote wamewafikiana ya kwamba fulani au kitendo fulani kile alichokifanya ni kafiri, mfano tariku sala, mtu ambaye kwamba hasali, huyu ni mtu ambaye kwamba ni kafir, na maulama wamemkufurisha kwa adilla shar'iyya wadhiha, ziko wazi kabisa, aya za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazobainisha ya kwamba mtu asiyesali ni kafiri. Kwa hivyo ikiwa mtu amekufuru na dalili ziko wazi ya kwamba yeye ni kafir, na wewe pia watakiwa umkufurishe. Hapa utakuta kuna baadhi ya watu mathalan wanamkufurisha fulani kwa ijtihadi zake, yani fulani amefanya ijtihadi kwa nukta fulani kwa mtu fulani, akasema kulingana na ijtihadi hizi huyu bwana amekufuru. Na alim mwingine naye akafanya ijtihadi, zile ijtihadi zake akasema hapana, makosa ya huyu bwana ambaye kwamba aliyoyafanya hayajafika hadi ya nini? Hadi ya kufuru. Kwa hivyo hapa usilazimishe wewe uliomkufurisha yule mtu kwamba huyu lazima kila mmoja amuite kafiri. Usilazimishe, kwa sababu huyu kafanya ijtihadi zake, zile ijtihadi zake zimefika hadi ya kufru, na mwingine akatumia ijtihadat hazikufika hadi ya kufru. Kwa hivyo hapa kuna baadhi ya watu yuwali ba'dhum wa yuadi ba'dhum, anawapenda fulani kwa ajili ya huyu kumkufurisha mtu amekubali kwamba ni kufuru, na mwingine anamfanyia uadui kwa kutomkufurisha kwa kufuru ya yule mtu. Hii hapa ni ghalat na ni makosa. Ama ikiwa ile kufuru maulama wote ajma ulama ya kwamba hili jambo ni kufuru au hili jambo ni nifaqi au hili jambo ni bid'a au hili jambo ni fisku, hapo lazima kila mmoja asarenda kwa ile ijma ya ahli ilm. Ama ikiwa baadhi wamemkufurisha, baadhi hawajamkufurisha, kwa hivyo ikiwa wewe umeamini ya kwamba hii ni kufuru na mwingine hakuamini kwamba ni kufuru, tusiwe kwamba wewe utamchukia fulani kwa kutomkufurisha fulani. Hii ni katika aqwal ahli ilmi waliotaja masala haya ya kumkufurisha mtu kwa kufuru ya ijtihadi ya baadhi ya ahli ilmi, mwingine akimkufurisha na mwingine hakumkufurisha. Ama maksudio ya kwamba man lam yukaffir almushrikin ni yule ambaye ni mushrik asli, ama kafiri asli, huyu la shakka, huyu ikiwa ahlul ilmi au Allah subhanahu wa ta'ala amewaita ni mamushrikin au ni makufari, wewe huna hila nyingine ya kupita ya kwamba hawa si mamushrikin, au shakka fi kufrihim. Kwa hivyo wajibu wako Muislamu umkufurishe kwa ile kufuru na usitie shaka. Ukitia shaka kwenye ukafiri wao ukasema je, huyu kweli ni mushrik ama si mushrik, ukatia shaka ile kufuru yao, au sahaha madhhabahum, au ukasahihisha madhehebu zao, kama baadhi ya Waislamu na sallallahu alaihi wasallam usema kwamba afadhali Katoliki kuliko kadhaa. Huku ni kusahihisha madhehebu juu ya madhehebu nyingine. Kufuru ni ukafiri. Hakuna aliyekuwa yeye ni afadhali kwa ile akida yao, maadama wote akida yao ni moja, ni kusema ya kwamba Allah ana mtoto, Allah hamezaa, Allah ni kadhaa. Hii ni kufuru billahi azza wa jalla. Kwa hivyo hufai kusahihisha madhehebu fulani naam, na kukufurisha madhehebu na kukataa madhehebu fulani, maadama kufuru yote ni kufuru. Au sahaha madhhabahum, au akasahihisha madhehebu yao.
Kafara ijma'an, huyu mtu amekufuru kwa ijma' ya ahli ilmi min as-salafi wal khalaf. Kwa hivyo ikhwat al-iman, ikiwa mamushrikin au makufar Allah amewaita ni makafiri, wewe Muislamu na wewe pia ukubali kwamba ni makafiri bila kutia shaka au bila kukataa au kusahihisha madhehebu yao, na ukifanya hivi basi wewe umetoka kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne katika nawaqidhul Islam, man i'taqada anna ghayra hadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi au anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi kalladhina yufaddiluna hukma at-tawaghit ala hukmihi fahuwa kafir. Yoyote ambaye atakaye i'tiqid, kuitakidi ni vipi? I'tiqad hii inakuwa kwenye moyo, yani wewe unaweza ukaitikad ukaamini kwenye moyo wako. Kwa hivyo ikiwa wewe Muislamu umeamini ya kwamba muongozo usiokuwa muongozo wa Mtume, man i'taqada anna ghaira hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayeitakidi kwa moyo wake akaamini kwa moyo wake thabit ya kwamba kuna muongozo usiokuwa muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi, muongozo ule ni bora kuliko muongozo wa Mtume. Sisi ahlus sunna wal jamaa, ahlul imani, ahlul thabat, thabbatani Allah wa iyyakum ala alhaqi, tunaamini ya kwamba hakuna muongozo bora ila muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na muongozo pia bora ni muongozo wa salafu salih, na hatuwezi lan tufliha akhiru hadhihi al-umma wa lan tasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Umma huu hauwezi ukawa umma bora, ukawa ni umma ulioongoka ila ikiwa utafuata muongozo wa wale wema waliotangulia. Kwa hivyo yote atakayeamini ya kwamba kuna muongozo bora, kuna njia bora ya kufuata, ya kufanya katika ibadat na katika muamalat na katika uhayati wa mwanadamu usiokuwa muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au anna hukma ghairi, au ya kwamba kuna hukmu isiyokuwa hukmu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ahsanu min hukmihi, hukmu kama ile ni bora kuliko hukmu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kalladhina yufaddiluna hukma at-tawaghit, kama wale ambao wenye kufadhilisha na kutukuza hukmu ya matawaghit. Tawaghut ni jamu ya taghiya, na taghiya ni yoyote ambaye kwamba maana ya tawaghit, taghuti ni chochote ambacho kwamba kinachoabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kinafuatwa au kinaaminiwa, hii ni taghut. Kwa hivyo wale wenye kufadhilisha hukumu tawaghit, mfano kawanini za Kiyahudi na kanuni za Kinasara, wanasema ya kwamba kanuni kama hizi ni bora kuliko Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mathalan, mwizi akawa ni mwenye kuiba, sheria inaamrisha mwizi akiiba akatwe mkono wake. Wewe ukasema hapana, kufungwa jela ndiyo bora kuliko kumkata mkono. Kwa hivyo hapo Muislamu unakuwa umefadhilisha hukmu tawaghiti ala hukmi Allah wa hukmi rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Jambo kama hili na mengineyo, hii inakuwa kufru billahi azza wa jalla. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea sheria na ametuletea hukmu, na hakuna hukmu bora, hakuna hukmu zilizosalimika ambazo hazina shaka ndani yake kuliko hukmu za Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Allah akatuteremshia hukmu zake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitekeleza hukumu kama zile miaka takriban miaka na kurun nyingi zimepita, lakini angalia kanuni za binadamu kila leo zinabadilika na zinabadilishwa kuonesha ya kwamba kanuni za binadamu hazifai kwa akhtai zake na makosa zake na hukmu. Inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyah, hakuna hukmu isipokuwa hukmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa Muislamu ataitakidi ya kwamba kuna mwongozo usiokuwa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuna hukmu bora kuliko hukmu ya Mtume alayhi salatu wassalam, hili ni jambo ni kufuru billahi azza wa jalla na linamtoa mwanadamu kwenye Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao kwamba watafahamu mambo kama haya wayafuate. Allah atusalimishe imani zetu na akida zetu, atujalie ni miongoni mwa wale ambao kwamba watakaosalimika yaum alqiyama na adhabu ya moto. Atujalie min almuwahhidina fi dunya wal akhirah. Inshallah tutakutana tena katika halqa yetu ya pili ya kuendelea na waqidh hizi alislam. Wallahu ta'ala a'lam.